Asubuhi njema Jumapili ya siku ya leo, ambapo mtazamaji wangu ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka, na asubuhi ya leo ulipoamka katika uso wa dunia uliweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi kwa wakati ambapo unajiandaa kupitia yani kimawazo, kupitia kujiandaa kwa mwili wako, kile ambacho utaweza na kubeba kwa siku ya leo pale kanisani, ninakusihi tu ili ukaweze na kupokea baraka hizi za kwanza ya, yani ninaweza sema tu ya ibada ya hiki kipindi ambacho kinajulikana kama Manyunyu ya Baraka. Maana wakati ambapo unasikia watu wameomba, wameweza na kuimba, wameweza na kujifundisha neno la Mwenyezi Mungu, hiyo ni full ibada, ni ibada kamili iliyokamilika. Hivyo basi karibu sana ukaweza na kupokea hizi baraka hata kabla ya kufika pale kanisani. Tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Mary Kamau kutoka kanisa la ABC Kiatineni, Kiatineni Pastorate, Machakos Sub and Quarter. Atakuwa anamalizia mafundisho ambayo amekuwa akitufundisha hiyo wiki yote. Karibu tubarikiwe pamoja.
Asante, ni asubuhi njema ambayo Mungu ametujalia. Naomba kuwasalimu watazamaji, hamjambo nami sijambo. Naomba tukaendelee kumalizia mada ya wiki ambayo ni utii wetu kwa Mungu, mafanikio yetu. Na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya asubuhi njema. Imidiwa Baba wa mbinguni na tukuka, kwa maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunaomba ukaenende nasi, tunaomba ukatubariki kupitia neno lako takatifu, tunaomba ukatuinue kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba. Amina. Tunaendelea kwa kumalizia mada ya wiki ambayo utii wetu kwa Mungu, mafanikio yetu. Kwa nini ufuate mawazo ya Mungu na sio mawazo ya mwanadamu? Kwa nini ufuate mawazo ya Mungu na sio mawazo ya mwanadamu? Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana tunafuata mawazo ya Mungu na sio mawazo ya mwanadamu. Na sababu ambayo tunafuata mawazo ya Mungu bali sio mawazo ya mwanadamu, kwa maana hapa tumeulizwa swali, kwa nini uyafuate mawazo ya Mungu na sio ya mwanadamu? Sababu ya kwanza, mawazo ya mwanadamu hayana ulinzi na mawazo ya Mungu yana ulinzi. Kwa hivyo ukifuata mawazo ya mwanadamu atakwambia niko pamoja na wewe, nitakusaidia, nitakuonyesha jinsi utakavyofanya, lakini hakuna ulinzi, hakuna kama atatimiza hayo malengo ambayo anakuahidi ama hatayatimiza. Lakini Mungu ametuambia mawazo ambayo anatuwazia sio mawazo mabaya, bali ni mawazo mema ya kutupa amani na kutupa matumaini siku zetu za mwisho ama siku za mwisho. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana tufuate mawazo ya Mungu, kwa maana mawazo ya Mungu yana ulinzi, ya mwanadamu hayana ulinzi. Jambo la pili, mawazo ya mwanadamu hayana ukombozi.
Tukiangalia vile tuliweza kukombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi na mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, tunakumbuka ya kwamba mawazo ya Mungu yana ukombozi. Hata mahali ambapo tuko katika shida, Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuambia tushikilie imani na atatuokoa. Tushikilie imani na atatukomboa kutoka katika hizo shida. Lakini mtu anatupa tu malengo lakini hawezi akayatimiza ama hawezi akatukomboa. Anatuambia tufanye hili, lakini kama amefika kwako ama amekuja kukusaidia kwa jambo fulani, ni lazima aitishe ruhusa kutoka kwa Mungu, aombe Mungu ampe chochote ambacho unataka ili akukomboe ama ili akusaidie. Lakini Mungu hakuna mahali anaenda kuitisha ruhusa, ni yeye tu mkombozi wa kweli na ni yeye ambaye alituma mwanaye ili aje kutukomboa kutoka utumwani wa dhambi. Jambo la tatu, mawazo ya mwanadamu hayajakamilika vyema. Mawazo ya mwanadamu hayakamiliki ama sio mawazo ambayo tunaweza kuyategemea. Kwa maana ukiyategemea utaanguka, na ukianguka utakuwa unasema laiti ningelijua. Lakini ukifuata mawazo ya Mungu, kwa Mungu hakuna laiti ningelijua. Kwa Mungu kuna mafanikio, kwa Mungu kuna mema, na kwa Mungu mawazo yake imekamilika, kwa maana ametuambia kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Anatupa tumaini kila siku. Anatupa tumaini wakati tunapokumbana na shida, na anatupa tumaini wakati ambapo anatuelekeza ili tukafanye jambo fulani na tunafanya, ama neno lake linanenwa kwetu na tunasikia na tunatenda kulingana na neno lake. Ndiyo maana anatuambia mawazo yake yamekamilika vyema, lakini ya mwanadamu hayajakamilika. Jambo la nne, mawazo ya mwanadamu yanaweza kupotosha. Mawazo ya mwanadamu yanaweza kukupotosha ukafanya jambo ambalo halina uwepo wa Mungu ama si mapenzi ya Mungu. Lakini unapofanya kila wakati mapenzi ya Mungu, hakuna kupotoka, hakuna hata kuingia katika dhambi, hakuna hata kuingia katika utumwa. Umeshaokolewa na umeshakombolewa na umeshatolewa uko katika hayo maovu yote. Kwa hivyo mawazo ya mwanadamu yanaweza kukupotosha. Jambo la tano, mawazo ya mwanadamu yanaweza kukuangamiza, lakini mawazo ya Mungu hayawezi kukuangamiza. Mungu amesema ana mawazo mazuri kutuhusu na anatupa tumaini kila siku, kila uchao, kila tuamkapo. Tunaamka hata kama tunaamka tukiwa hatuna nguvu, anasema anatutia nguvu na tunaendelea na mbele na tunaona mkono wake. Tukiendelea kuna vile tunaendelea kusikia sauti ya Mungu, kuna mafanikio ambayo Mungu ataweza kutupa tukifuata mawazo yake. Kusikia sauti ya Mungu ni mlango wa wewe kuinuliwa. Yaani ukisikia sauti ya Mungu ama ukifuata mawazo ya Mungu ambayo anakuwazia, utaweza kuinuliwa. Jambo la pili, kusikiza sauti ya Mungu kutakuweka katika nafasi nzuri ya eneo lako la kiroho. Ukifuata sauti ya Mungu ama ukitii sauti ya Mungu, ukitii mapenzi ya Mungu, Mungu ataweza kukuweka mahali panzuri ambapo utakuwa mtu wa maana, mtu wa kutumainiwa na mtu ambaye ameinuliwa na Mungu na mtu ambaye ana uwepo wa Mungu ndani yake. Jambo la tatu, uwezo wa kusikiliza sauti ya Mungu na kutii, huo ni ufunguo wa kufungua mafanikio yako. Uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na kuitii ni mlango wa kufungua mafanikio yako. Kwa hivyo utakuwa na mafanikio. Jambo la nne, kama hufanikiwi katika jambo fulani, inakupasa sasa usikie sauti ya Mungu. Kama kuna jambo ambalo haufanikiwi, inakupasa kufuata mapenzi ya Mungu na kusikia sauti ya Mungu, kwa maana ukisikia sauti ya Mungu itakuwa inakuonyesha jinsi unavyo Stahili kukaa, jinsi unavyostahili kufanya na jinsi unavyostahili kuenenda, na utakuwa mbarikiwa, na utakuwa mambo yako Mungu atayasikia, maombi yako Mungu atayasikia, na Mungu atakuonekania. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, fuata mawazo ya Mungu, kwa maana mawazo ya Mungu ukiyafuata kwa kuyatii, ukiyafuata kwa kila jambo, utabarikiwa na utakaa mbarikiwa. Watu watakuwa wanashangaa ni jambo gani ambalo unafanya, lakini ni kufuata tu sauti ya Mungu na kutii sauti ya Mungu na kutii mapenzi ya Mungu na kuambatana na kila jambo ambalo Mungu amesema ulifuate, kwa maana ametuambia mawazo yake sio kama ya mwanadamu. Ataweza kufanikisha maisha yako, ataweza kukupa ulinzi, ataweza kukukomboa, ataweza kukuinua na ataweza kukutimizia mahitaji ya moyo wako, kwa maana huyo ni Mungu na Mungu sio mwanadamu. Ukilinganisha Mungu na mwanadamu, hakuna kitu, hakuna faida ambayo utaipata kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu kuna faida nyingi. Kwa Mungu kuna uweza, kwa Mungu kuna uwezo wa Mungu, na pia kuna baraka za Mungu na kuna mafanikio. Kwa hivyo wapendwa, jambo la muhimu tufuate maagizo. Hata kama umeagizwa kufanya nini, jua ili jambo lina fanya utafiti, uangalie kama ili jambo lina Mungu ndani yake ama halina Mungu. Maana ukifanya kinyume na mapenzi ya Mungu hautabarikiwa, lakini ukifanya kama vile Mungu amekuelekeza utabarikiwa, na utakaa maisha ya kubarikiwa milele, na utakuwa unamtukuza Mungu, na utakuwa unasema hakika Mungu amenitendea. Kwa hivyo wapendwa, tukae tudumu katika maombi na tudumu katika kutii sauti ya Mungu na kutenda kama vile Mungu ametuagiza, si kama vile mwanadamu ametuagiza, lakini kama vile Mungu ametuagiza. Kwa maana mawazo ya Mungu siyo ya mwanadamu. Mungu anatutia nguvu, Mungu anatupa tumaini na Mungu anatuwazia mema. Lakini wakati mwingine unaweza ingia mahali kwa mwanadamu, ama unaweza enenda na mwanadamu, ama muwe na safari na mwanadamu, na hujui chochote ambacho amekupangia mbeleni, aende akuachilie mahali ama akufanyie mambo mabaya, lakini sio yeye. Mungu sio mwanadamu. Mungu anaweza kukutoa katika hiyo shida na anaweza kukuleta mahali panzuri. Kwa hivyo tufuate maagizo ya Mungu kama tunataka kubarikiwa, kama tunataka mafanikio, kama tunataka kuishi maisha marefu, tumfuate huyo Mungu, na huyo Mungu atazidi kutushika mkono, atazidi kutuinua, atazidi kutupigania, hata kama uko wapi. Kwa maana unasikia hii sauti, naomba ukafuate mapenzi ya Mungu. Naomba Mungu akakuonekanie, Mungu akakuinue mahali uliko, Mungu akakuinue hata ukawe mtu wa kupigiwa mfano, mtu kielelezo wa kuelekeza wengine, kwa maana Mungu amekufungulia mlango wa mafanikio. Kwa hivyo wapendwa, tufuate huyo Mungu, na siku hata moja hatutaaibika, siku hata moja hatutaweza kusema laiti ningelijua, siku hata moja hatutaweza kujuta, kwa maana ni Mungu na ni Mungu na ni Mungu. Mwanadamu ni mwanadamu na ni mwanadamu, na mawazo yake ni ya kuangamiza, mawazo yake ni ya kupotosha, mawazo yake si mawazo ambayo ni mema, lakini mawazo ya Mungu kila wakati, kila saa, kila dakika ni mawazo ambayo yanatupa matumaini, na ni mawazo ambayo yanatutia nguvu, na ni mawazo ambayo yanatushikilia. Kwa hivyo wapendwa, tuombe Mungu atutie nguvu, tuombe Mungu atuonekanie, na tuombe Mungu azidi kutuinua na azidi kutukalisha katika uwepo wake, na azidi kutusaidia ili tuzidi kumtii na tuzidi kufuata neno lake kulingana na vile Linatuagiza. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji, Mungu akuonekanie, Mungu akufunulie milango ya mafanikio na hata asikie sala zako na dua zako. Bwana atubariki na ambariki neno lake. Amina. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa maana umekuwa pamoja nasi siku yote, hata umekuwa pamoja nasi Baba wa mbinguni kwa ajili Baba wa mbinguni ya neno lako wiki mzima. Tunasema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunasema hakika Baba wa mbinguni umetubariki. Tunasema hakika Baba wa mbinguni uinuliwe. Tunasema hakika Baba wa mbinguni utukuke ukiwa kitini chako cha enzi. Zidi kutusaidia Baba wa mbinguni, tuzidi kutenda kulingana na neno lako. Tuzidi kufuata maagizo yako. Tuzidi kutenda mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bariki kila mmoja Baba wa mbinguni, bariki Baba wa mbinguni hata wasikilizaji, hata watazamaji Baba wa mbinguni, na uwainue kiwango ambacho ibilisi hawezi kuwafikia, na uwafunulie milango na mipaka Baba wa mbinguni ya mafanikio yao. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba. Amina.
Hiyo jana tuliweza na kuona kwamba yani kufuata mawazo ya Mwenyezi Mungu kuna baraka, na tukajua kwamba kusudi la Mwenyezi Mungu ni la kutubariki tu na ni njema juu ya maisha yetu, na pia anatuwazia mema. Na siku ya leo tumeweza na kuulizwa ama kufundishwa mambo ambayo yanatufanya ama yanaweza yakatufanya tukaweze na kuyafuata mawazo ya Mwenyezi Mungu na sio mawazo ya binadamu. Hakika tukaweza na kujua kwamba mawazo ya mwanadamu hayana ulinzi, mawazo ya mwanadamu hayana ukombozi, mawazo ya mwanadamu wakati mwingi yanakuwa ni yale ambayo ni ya kuangamiza. Mawazo ya mwanadamu pia hayajaweza na kukamilika, na mawazo ya binadamu yanaweza kupotesha, yakaweza na kukufanya ukaweza na kupotea, ukaweze pia kuangamia. Mawazo ya binadamu. Mwanadamu anaweza na kukuwazia mabaya yote yale, anaweza na kukupangia mabaya yote yale, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu na ujitamkie na uamini kwamba ni kweli kutokana na huo mstari kwamba Mwenyezi Mungu anatuwazia mema kila wakati. Kusudi lake ni njema juu ya maisha yako. Amini hayo na ujue kwamba binadamu akupangie yapi, binadamu akufikirie nini mbaya, kukutenda mabaya, maovu. Mwenyezi Mungu anakusudia, Mwenyezi Mungu anakufikiria vile ambavyo ataweza na kukubariki. Mwanadamu anaweza akaona kwamba umeweza na kuangamia. Mahali ambapo umeweza na kuingia, utaweza na kutoka pale kamwe. Utaweza na kuangamia pale. Anaweza akapiga makofi na kusema kwamba ameshinda, kwa sababu maybe mitego yake ile ambayo alikuwa amekutegea, anaona kwamba umeweza na kupatikana. Anaweza kusema kwamba ulikuwa unajiona sana, ulikuwa una kila wakati unatoa ushuhuda vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza na kukutendea. Hona sasa umekuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu, hona sana sasa. Ulikuwa unajiona sana, ulikuwa unafikiri wewe yani hakuna mtu mwingine. Anaweza akakunenia yoyote mabaya, lakini Mwenyezi Mungu anakupangia mazuri. Mwenyezi Mungu kusudi lake ni njema juu ya maisha yako. Anaweza akakutoa pale. Haijalishi wameweza na kukuwazia mabaya kwa muda gani, wameweza na kukupangia mabaya kwa muda gani. Wakati ya Mwenyezi Mungu ukifika, huo umefika. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu mawazo yake ni mema juu ya maisha yako, kusudi lake ni njema juu ya maisha yako. Hautaangamia pale, lakini Mwenyezi Mungu kusudi lake njema lazima litimie katika maisha yako. Ninakutakia siku njema, ibada ya baraka mahali popote pale utaabudu. Watumishi wote wa Mwenyezi Mungu ambao mtaweza na kuhudumia kanisa lake, Mwenyezi Mungu awabariki na awaongoze. Kwako Pasta, hakika nimeshukuru sana. Umeweza na kutufundisha mengi ya wiki yote, ukawa wewe ni wa baraka kwetu. Mwenyezi Mungu na akubariki zaidi, akuongezee zaidi, na endelee na kukuinua. Wakati ambapo unarudi MBC Kiatineni, ukaweze na kufikisha hata salamu zetu na uambie kwamba wana Undugu tunawapenda.
Na pia wewe ukabarikiwa. Mtazamaji wangu, kuwa na wakati mwema na neema ya Mwenyezi Mungu ikutoshe. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael. Bye bye.